Ambapo huzuni imetanda katika kijiji cha Takae, kaunti ndogo ya Malindi, baada ya mtoto wa miaka 7 kufariki kutokana na kupigwa na stima. Mtoto huyo alikuwa akicheza kando ya duka ambalo nyaya zake za stima zilikuwa na hitilafu. Tazama.
Vincent Mwaro, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Gloria Junior Academy huko Malindi, ameaga dunia alipokuwa akicheza na marafiki zake karibu na duka kabla ya kugusa nyaya za umeme na kupigwa na stima. Francis Mwaro, babake mtoto huyo, alisema kuwa mtoto wake alirudi nyumbani kupata chakula cha mchana na alikuwa akicheza na marafiki kando ya duka kabla ya kugusa nyaya za umeme na kufariki papo hapo.
Amekuja mpaka nyumbani akala chakula ya mchana, alafu akatoka kwenda kucheza. Hapa jirani kukawa kuna mjengo mwingine ambao umefanyika na wiring ambao haikufanyika kihilali vile. Sasa alipokuwa anacheza karibu na hiyo mjengo, kwa kuna waya moja ya stima, hatimaye hiyo waya ndio akaishika na akaaga dunia.
Kifo cha mtoto huyu kinasemekana kusababishwa na ufungashaji wa nyaya za umeme usiofaa. Hata hivyo, Mwaro ametaka uchunguzi zaidi kufanywa kubaini kwa nini mmiliki wa duka hili aliruhusiwa kuunganisha nyaya za umeme bila kufuata kanuni za usalama.
Naomba serikali iangalie, kwa sababu hiyo hali ambayo imefanyika hapo ya hiyo stima haikuwekwa kwa njia sawa. Stima yenyewe imezungushwa, kila mmoja ameweka vile ambavyo anataka, hakuna sheria, taratibu zozote ambazo zimechukuliwa za sheria ya stima.
Wanje Baya, mwanasiasa kutoka eneo hilo, amesisitiza kampuni ya usambazaji wa nguvu za umeme nchini KPLC kuchunguza suala hili katika eneo hilo na kuwakamata wanaovunja sheria.
Kuona kwamba expert wetu wa Kenya Power wamefail, ndio wafanye connection kama hizi ambazo zina mwelekeo. Cause hatuwezi ekewa moto na Kenya Power, moto wenye hauna pipe, hati zenye hazina pipe zinaning'inia. Hii ni hasara cause leo ni mtoto mmoja ameenda, lakini kama Kenya Power hata chukua.
Kutokana na hasira, wakazi wameharibu duka hilo na kuchukua bidhaa huku wamiliki wakitoroka kwa kuhofia maisha yao. Wakazi hawa wamesema kamwe hawatamkubali mmiliki huyu kufanya biashara yeyote eneo hilo. Jane Cherutich, KUTV.
Na mtazamaji, nachukua pumziko jingine fupi lakini